Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani Jumanne ya leo Januari 17, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, taarifa za mwishoni baada ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, klabu ya Ihefu imeendelea kuongeza nyota wa kimataifa baada ya kuwasajili kwa mkopo hadi mwisho wa msimu huu viungo Nelson Okwa na Vicent Akpan kutoka Simba, huku nyota mwingine toka klabu ya Yanga Lazarus Kambole akiarifiwa kujiunga na klabu yake ya zamani ya Zesco United ya nchini Zambia kwa mkopo wa miezi 6 hadi mwishoni mwa msimu akitokea klabu ya Yanga. Na klabu ya Simba jana ilifunga ukurasa kwa kutambulisha mshambuliaji Mohamed Musa kutoka klabu ya Malindi ya visiwani Zanzibar. Na kunako ligi kuu Tanzania bara, klabu ya Yanga sasa imepata ushindi wa 7 mfululizo kwenye ligi kuu baada ya kuilaza Ihefu goli 1-0 usiku wa jana, huku Fiston Kalala Mayele akifikisha jumla ya magoli 15 kwenye ligi, na Yanga sasa wamefikisha alama 53 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, tofauti ya alama 9 na wapinzani wao Simba walio nafasi ya pili wakiwa na alama 44, lakini wakiwa na mchezo mmoja pungufu. Yanga wanahitaji ushindi katika michezo 8 tu kati ya 10 iliyobaki ili kutwaa tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara ya pili mfululizo. Na mchezo mwingine wa usiku wa jana, klabu ya Azam FC ilipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza msimu wa mwaka 2021-22 Yanga ilichukua ubingwa wa Tanzania bara ikiwa na alama ngapi? Najibu ni msimu wa 21-22 Yanga ilichukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama 74. Kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Luka Mgaya, Claudio Elias na Daudi Mashaka. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza klabu ya Simba ilivua ubingwa wa Afrika Zamalek ya Misri mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, taarifa kutoka jijini London katika viunga vya Stamford Bridge zinasema klabu ya Chelsea iko tayari kusikiliza ofa kwa timu yoyote itakayohitaji kumnunua mshambuliaji wao Raheem Sterling ambaye kwa sasa anasumbuliwa na majeraha. Licha ya kujiunga mwanzoni mwa msimu huu akitokea Manchester City kwa ada ya pound milioni 50 sawa na zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 142, Sterling mwenye umri wa miaka 28 ameshindwa kuwa na kiwango bora katika kikosi hicho na amefunga magoli 4 tu kwenye michezo 15 aliyocheza msimu huu, na sasa klabu hiyo iko tayari kumuuza kama ofa nzuri itapatikana. Na nyota wa Ureno Cristiano Ronaldo dos Santos anayekipiga katika klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia amejumuishwa kwenye kikosi cha wachezaji wa ligi ya Uarabuni Saudi All Stars Team itakayocheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya PSG ya Ufaransa anayocheza nyota wa Argentina Lionel Messi La Pulga Alhamisi ya wiki hii Januari 19. Mara ya mwisho Messi na Ronaldo kukutana uwanjani ilikuwa ni msimu wa mwaka 2020-21 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya makundi, mchezo wa Barcelona dhidi ya Juventus ambapo Ronaldo alifunga magoli mawili ya mikwaju ya penalty katika ushindi wa magoli 3-0 waliopata Juventus katika dimba la Camp Nou. Kwenye touchline leo tunaangazia ligi ya kikapu nchini Marekani, NBA.
Bwana, gumzo kubwa hivi sasa kwenye NBA ni kuelekea michezo ya NBA All Stars February 19, 2023 nchini Marekani. Upande wa East na West watu wanapambana kwelikweli. Kwa upande wa East, mchezaji ambaye anaongoza kupigiwa kura sana so far kwenye eneo la guards ni Stephen Curry, lakini kwa upande wa forward ni Kevin Durant wa Brooklyn Nets. Lakini kwa upande wa West, LeBron James anaongoza kwa kura milioni 4 na zaidi, lakini kwa overall anabaki kuwa LeBron James wa Los Angeles Lakers. Jinsi ya kuwapigia kura wachezaji unaowataka kwenye NBA waingie kwenye timu ya West au East ya NBA All Stars 2023 ni rahisi sana. Ingia www.nba.com, utaona pale wamekuwekea website ya kuchagua wachezaji kwenye roster ya kwanza na roster ya pili, then utaingiza majina ya wachezaji, utafungua akaunti yako ya NBA ID, then utakuwa tayari umewapigia kura na kusubiri February 19 kuona timu gani itakuwa mabingwa, either team LeBron James au team Kevin Durant.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.